Yesu atusaidie. Bwana Yesu alisisitiza juu ya kumshinda nani? Shetani. Sema juu ya kumshinda shetani na nguvu za kipepo. Lazima uelewe kuna mambo mawili muhimu. Mtu anaweza kusema pepo, mimi nimeona shetani, nimeona pepo. Nilijaribu kuuliza yule mtu pia kwamba misukule ni roho tu, anasema ni watu, lakini tunapokuwa tunawachukua wao wanakata nini? Ulimi. Tunakata hapa kipande kambele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima mama, kijana, binti ujue nguvu ya pepo iko vipi. Watu wanasumbuka sana na pepo. Watu wengi wanateseka sana na pepo bila kujua. Na ukitaka pepo asikusumbue, mkatae. Huwezi ukalikataa pepo. Nimelikataa pepo. Lazima ukatae matendo ya kipepo. Kama ulikuwa ni mwasherati, wache uasherati. Ulikuwa mlevi, wache ulevi. Ulikuwa mwongo, wache uongo. Pepo atakuacha. Pepo atakuacha. Lakini kama utasema nimeokoka na njia zako zinaenda sawa sana pepo, pepo hawezi kukuacha. Pepo hatakuacha. Haleluya, haleluya. Waweza kuwa Mkristo mzuri wa kuabudu na kusali asubuhi na jioni, lakini kama hujaruhusu Mungu aingie aondoe pepo, hata ufanyeje? Haleluya. Na ndiyo maana Bwana Yesu anasema huwezi ukaingia kwenye nyumba ukaviteka vitu vya mwenye nyumba kama hujui nguvu ya mwenye nyumba. Haleluya. Kazi ni kukataa pepo. Kuna mapepo mengine hayadhihiriki. Kuna mapepo mengine hayapigi kelele. Haleluya. Lazima ujue. Yesu anasisitiza kwamba lazima ujue nguvu aliyo nayo pepo. Naambia kila mara watu wanasumbuka na pepo. Ukiwa mtakatifu, ukiwa unawasikiliza watumishi wa Mungu, ukiwa hauna ila, ukienda salama, hata usipoweka mkono kwenye pepo, ukiliamuru uko mbali, pepo lazima atii, lazima atii na kwenda. Sema amen, amen, amen. Lazima pepo liende. Anayetoa pepo ni yule mwenye nguvu ya kutoa pepo. Yesu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, ombeni jambo lolote utafanya. Tutakwenda kuangalia mapepo yanayotesa watu. Inawezekana ukaombewa usianguke, maana sio kila pepo linaangusha mtu na sio kila pepo linakudhurika. Inawezekana ukawa na pepo ukamuomba Mungu na Mungu akasikia. Inawezekana ukawa, lakini hujaamua kuliacha pepo. Haleluya. Takwenda kukukwambia habari ya mfalme Sauli juu ya habari ya Samueli alipokuwa amekufa. Huyu Samueli alipokuwa amekufa, tutakwenda kufika. Amen. Sauli alimuomba Mungu muda mrefu, lakini Mungu alinyamaza juu ya habari ya Sauli. Sema amen, amen. Unaweza ukamwomba Mungu miaka akanyamaza, wala asikujibu, akaanza kutafuta njia zingine. Sauli hakujibiwa, akamwomba Mungu. Siku moja Sauli alipozidiwa, akaenda akawaambia watumishi wake, naomba mnitafutie mtu mwenye kupandisha pepo. Ndipo Sauli akamwambia hao watumishi wake, wakamwambia kuna mwanamke mchawi yuko Endori, huyo ukimwendea atakupandishia Samueli, naye Samueli atakuja juu. Napenda unisikilize hapo kabla sijaendelea. Haleluya. Huyu Sauli alikuwa ni mtu wa Mungu. Huyu Sauli alikuwa anafanya maajabu. Huyu Sauli aliua watu wengi. Kama unakumbuka, Mungu alimtuma Sauli aangamize Waamaleki, akawaangamiza. Mungu alimwamini. Kama Mungu anavyokuamini wewe, anakutuma ushuhudie watu wokovu. Mungu anakuamini wewe, unatoa michango kanisani, lakini bado hujapona.
Tusaidie. Sauli aliaminiwa na Mungu. Sikiliza kisa hiki. Sauli akaenda. Amen. Kama mnakumbuka mnaosoma habari ya Sauli. Sauli alipokuwa Endori aliwafukuza wachawi wote, akawafukuza na washirikina wote, wakamwamini kabisa kwamba huyu ni mtu wa Mungu, na wachawi wakakimbia wakahama mji wa Endori. Lakini Sauli alipokwama, anamuuliza Mungu wake asubuhi, yanatokea ambaye hayakuwepo jana. Unaweza ukamwomba Mungu asubuhi, niponye ugonjwa huu, Bwana ananyamaza. Niponye ugonjwa huu, Bwana ananyamaza. Ukaamua kutafuta wachawi na waganga wa kienyeji ili wakutabirie. Haleluya! Mungu akaruhusu. Mungu anaruhusu hata ukienda kwenye njia mbaya, Bwana anaruhusu. Ninalo andiko, Biblia inasema kwa sababu watu hawataki kweli ili wapate kuokolewa, Bwana Mungu ameruhusu nguvu ya upotevu, muamini uongo ili uje uhukumiwe, kwa sababu kupenda ile kweli upate kuokolewa. Sema amen. Pigie Bwana makofi aisee. Haleluya, haleluya. Sauli akaenda akalikuta limama la Endori. Watumishi wake walimtafutia yule mwanamke, huyu hapa ni mchawi huyu. Yule mama akamwambia yule mchawi, unajua jinsi Sauli alivyowakatalia mbali wenye uchawi na utambuzi. Sauli alimkana akasema hakuna jambo litakalokupata. Akamwambia nipandishie Samueli. Mungu akaruhusu, Mungu akaruhusu mchawi apandishe mtu wa Mungu. Mungu akaruhusu. Ndiyo maana nakwambia usiangalie mstari mmoja, wewe sio msabato kuangalia mstari mmoja, angalia kwa upana. Bwana aliruhusu Samueli akapandishwa na mchawi, akapandishwa na mchawi, mwanamke mchawi akapandishwa Samueli. Sauli akabaki. Yule mama alipompandisha Samueli akashangaa, akasema mbona ninamuona ni Samueli? Kwa nini wewe Sauli umenidanganya mimi? Sauli akasema hapana, hakuna jambo litakalo kupata. Sema amen, amen, amen. Haleluya. Yule Sauli akasema hakuna jambo litakalo kupata. Akamwambia yule mwanamke, wewe ndiye Sauli uliyewakatalia mbali wale wachawi na wanajimu, mbona umenitegea tanzi? Wachawi wanamjua aliye na Mungu na wachawi wanamjua sana Mungu. Tusibabaishe. Huwezi kumtazama mtu kwa sura ukajua ndani yake kuna Mungu. Zama kiroho, angalia mambo ya Mungu, utamtambua huyu anababaisha, huyu hababaishi. Maana makanisani kuna watu wanaobabaisha na watu wanaomtumikia Bwana. Usibabaishe aisee. Halo, usibabaishe. Ukijitosa kwa Bwana, jitose kwa Bwana na uyatende Bwana anayokuagiza. Halo, kilitokea nini? Sikiliza. Yule mama akampandisha Samueli. Samueli kweli, maana Biblia inasema kama mnakumbuka kule Rama, watu waliomboleza kwa ajili ya msiba wa Samueli. Haleluya. Yule mchawi akamtoa Samueli akafufuka. Yule Samueli anamuuliza Sauli, wewe Sauli, kwa nini kunitesa hivi? Kama ulimuomba Mungu akanyamaza, ili kupasa nini kunitesa mimi namna hii? Kwa nini umenitesa? Kama ulimuomba Mungu akakataa, kwa nini ulinitesa? Ukimuomba Mungu akakataa, usiogope kufa. Haleluya! Usiogope kufa. Muda ukifika, basi mwambie Bwana, roho yangu iko mikononi mwako, tenda utakavyo wewe Mungu wangu. Sema amen. Wala usiogope, wala usitashwishwi kwa ugonjwa ulionao. Bwana ameuruhusu makusudi ili ajitengenezee ushuhuda. Bwana ameruhusu uwe na vidonda vya tumbo. Bwana ameruhusu uwe na sukari. Bwana ameruhusu. Ipo siku atajitengenezea ushuhuda wake. Ipo siku Bwana atainuka ili ajitukuze. Jamani, watumishi wa Bwana, someni Biblia. Bwana aliwatukuza waliokuwa na matatizo, hakuwatukuza watu wasiokuwa na matatizo. Haleluya, haleluya. Nilikwambia siku ya Ijumaa, hata Naamani akiwa na ukoma, pamoja na kuwa mfalme, Mungu alimwambia nenda Yordani.
Maana Yordani kuna watu wengi wanachota maji na wengine wanaoga ili wamuone, iwe ni ushuhuda kwamba mwenye ukoma tulimwona anachota maji alafu akatakasika. Bwana anataka ushuhuda, Bwana anataka ushuhuda. Haleluya, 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 haleluya. Ule ugonjwa ulionao ni mdogo. Pepo, pepo anatesa watu. Haleluya. Mimi kabla sijaokoka, nilipokuja kuokoka nikaijua siri ya Mungu, nikasema watu wasio na Mungu watateseka sana. Ili usiwe na mali, uwe mzima katika roho. Watu wanateseka, wanateseka sana. Nilikuambia hata siku ile, hata ukikosa chakula, ukakosa, ukiwa na nguo zinakuwa kidogo, kula. Pepo wanajua ni nani ana Mungu na nani ana Mungu. Wanajua. Usibabaishe. Umeamua kuokoka, okoka sawa sawa, uingie kwenye chama cha watu waliookoka, uingie kwa watu waenda mbinguni. Usiokoke tu ili mradi unakuja kusali. Zama ndani ili Yesu akulinde, ili Yesu akukinge, ili Yesu awe pamoja na wewe, ili Yesu akupe watoto, ili Yesu akulinde katika afya yako. Sema amen. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. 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 Pepo. Nimekwambia tukisema pepo tuziamuru hapo utashangaa. Utashangaa hata wewe ambao udhaniwi. Sema amen. Biblia inasema Yesu akasisitiza. Nisomee ule mstari wa 27 huo. Yesu anasisitiza nini? Afu ile kumfunga mwenye nguvu ambaye ni shetani, alafu kuteka vitu.
Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Mtu hawezi kuingia mwenye nyumba ya mtu akaviteka vitu vyake asipoelewa nguvu yake. Nini maana yake? Kumfunga mwenye nguvu, yani yule shetani. Bwana asifiwe sana. Ukishamjua shetani ukamfunga, ni vyepesi ukoma kutoka, ni vyepesi ukimwi kukimbia. Amen. Niliwaambia siku moja hapa, siku akijitokeza, mimi siwezi kumtolea ushuhuda. Wale watu ambao wanajua ni mashemasi kuna ofisini, yule mtu alikuja akaleta na vyeti, anasema mimi nina ukimwi na sitakwambia mpaka Yesu anarudi, hata mpaka aseme mwenyewe. Nikamwambia ulikuanza lini? Akasema ni mwaka wa 9 sasa. Nikamwambia akalete vyeti, akaleta. Alikuwa amepimwa ndani ya wiki 2 zilizopita. Nikamwambia unamwamini Yesu? Kwani niliomba mpaka nikachoka? Nimwambia Yesu mtakatifu, Bwana wa mabwana, ulisema unaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapona. Sasa mimi naweka mkono juu ya huyu, muondolee ukimwi. Nikasikia nafanya asante Yesu, hivyo tu akaondoka. Sisemi uongo, nasema mbele za Mungu, na vyeti ninavyo hapo, alivirudisha, ninavyo. Nikamwambia nenda. Baada ya wiki 2 za makubaliano ya Yesu Kristo, nilishakwambia kama uniamini mimi, ziamini kazi. Mimi sitaki uniamini, ziamini kazi. Aliporudi, tuko ofisini hapo, na kwao ni Sengerema, sio Mwanza, kwao ni Sengerema. Sema amen. Akasema nimepima mara ya kwanza hospitali ya Aga Khan, wamesema hawaoni wadudu, sio mnaita virusi, hawaoni virusi. Nikakaa tena, nikaenda nikapima Bugando, hawakuona. Nikabidi nijiridhishe, niende kule ambapo nilipima na nilikuwa nachukua dawa. Nilipokwenda daktari hapo nilipima akasema umetumia dawa gani? Na ndiyo maana sasa hivi wamezuka watu wanasema wanatengeneza dawa ya ukimwi. Hawatengenezi, wanatumia ujanja. Mtu akiombewa akapona, Wanamvuta wamfanyie biashara. Sema amen. Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Nikasema unathibitisha, unathibitisha. Sema amen. Yaani kama ndoto. Akasema nimepona, nimejihakikisha mara tatu, kwa hiyo sina. Sasa wewe hata tukiyahubiri haya, kama uamini uamini tu, mpaka tukupige na nyundo kichwani, upasuke ubongo huku, kichwa kiende huku kiende huku, utaamini. Kama madaktari wana uwezo wa kupasua mtu wakatoa utumbo wakaukata wakaunganisha, Yesu anashindwa nini? Huyo ni mara mbili zaidi, mara tatu zaidi. Sema amen. Shangwe na vigelegele mpigie Bwana. Yesu wetu ni wa ajabu sana. Yesu wetu ni wa thamani sana. Maana hapa mimi nashangaa, ungeruka ukamshangilia Bwana. Ametuponya sana, ametusaidia sana, ametuokoa sana, ametulinda sana. Mapepo yaliyopanga kutuangamiza, Yesu ameona, Yesu ameona. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesikia mtu mmoja kwenye taarifa ya habari ya asubuhi anasema, mimi ninawaagiza watu wa Mungu, ni wakati wa mwezi wa 12. Amesema kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11 na 12, watu mnaosafiri msisafiri kwa bila tahadhari, maana ajali ni nyingi sana. Mjihadhari, muende kwa usalama. Haleluya! Kwa sababu hakuwa na Mungu. Na mimi nikaongezea ndani ya moyo wangu, unapoondoka umuombe Mungu kabla hujasafiri. Haleluya! Wewe ni nani Bwana ashindwe kukuponya? Wewe ni tatizo, mnaficha. Yule baba alimwenda Yesu, watu wanaogopa, akamwambia Bwana mkubwa, Yesu wangu, mimi ninakuja, sioni aibu, mtoto wangu amekuwa akianguka na kifafa mara kwa mara, nimemleta kwa wanafunzi wako hawakuweza, naomba Bwana mkubwa unihurumie. Haleluya. Yesu akasema tayari, akamwambia huyo mtu mwenye kifafa, kifafa toka, kifafa kikaenda kule kwa mapepo wenzake. Sio unakaa na ugonjwa. Hey, mimi wameshanipona kupeleka kwa waganga, unakaa unatulia siku mbili ya tatu ya nne mwezi mmoja, kama mwaka kanapita ka neema ya shetani tu hapo. Mganga kama simeona nimeponya, baada ya wiki mbili. Mwenye kuponya ugonjwa usirudi ni Yesu pekee yake. Hawa watu wa Mungu hawa mnaomthamini Mungu wenu, kwa nini asikuponye? Kwa nini asikupe? Nenda katika taratibu zake. Uwe ukikosea kimoja, Bwana hawezi kufanya mahitaji yako. Anakwambia katika kitabu cha Yakobo, Bwana anasema timiza haki yako yote. Ulikuwa mwimbaji uimbe, kwa nini mapepo yasikuingilie? Ulikuwa unatoa zaka utoi, kwa nini pepo asiingie wa wizi? Maana mtu anayeiba zaka hata akikuta na nguo ya mtu akaitamani anaiba. Tuna roho ya wizi. Kama Mungu ameshindwa kuiondoa roho ya wizi kwako, utaacha. Ukiona muogo wa mtu unabeba, unabebeni. Kama unaiba, mimi nazungumza reality. Yesu anasema mambo haya. Wachawi, wanyang'anyi, wezi na wote waabuduo sanamu, sehemu yao ni ziwa la moto. Usijifariji, badilika, change your formation. Badilika. Ulikuwa unaiba usiibe tena, ulikuwa muongo usiseme uongo tena. Mapepo hayatakuacha kama hautaacha mambo uliyo nayo. Utaendelea kunawiri, lakini Yesu hayumo. If Yesu, Yuda kutembea na Yesu, Yuda kutembea na Yesu wapendwa, alafu alikuwa na cheo kikubwa, yeye ndiye alikuwa anatunza pesa zote za Yesu, pesa zote. Wameimba wimbo mmoja hapa, tumefanya yelelele ya kuchosha sijui Petero akamwambia tosa kelele kuna samaki. Ndio hivyo, mimi sijui. Unafanya kazi ya kuchosha. Jumatatu uko ibadani, Jumaa uko ibadani, Jumapili uko ibadani, lakini ubadiliki. Unategemea nini?
Kitoka jana tulikuwa na maaskofu wengi sana. Mama Doi alituona. Amen. Akaniuliza Magumba kwamba mbona wale watu wanaojifanya waombaji sana makanisani hawabadiliki? Nikamwambia kwa nini? Akasema hapana, inawezekana wana mapepo. Huwezi kuwa muombaji afu uwe muongo. Unamuomba Mungu gani? Huwezi kuwa muombaji uchonganishe watu. Waombaji ni watakatifu, kwa sababu wanamwambia Mungu aje za watu ili awape watema wawa. Amen. Haleluya. Sikiliza. Alafu kuviteka vitu vyake, yaani kuwaweka huru walioonewa na shetani. Ndio maana yake mtu anaposema kuviteka vitu vyake, unawaweka huru walioonewa na shetani, unamteka nguvu zake. Ukisoma Waefeso 6 inasema chukueni silaha zote za Mungu mpate kupambana. Silaha za Mungu sio silaha zetu mamikuki, si mabunduki. Silaha za Mungu maombi, kufunga, haki, maadili. Hizo ndio silaha unazozitumia ukamteka shetani, ukateka nguvu zake zote, halafu ukamweka chini na yeye akatii. Saa nyingine una kiburi. Mchungaji anahubiri, wewe unaloloma tu, mimi wamenikelewesha, mimi wamenikelewesha. Yale mapepo yote yanayotoka watu wanaingia kwako. Inawezekana usipagawe na pepo. Pepo akaingia miguuni, pepo akaingia kwenye ubongo, pepo akaingia kwenye tumbo, na pepo akaingia sehemu nyingine. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa nafanya utafiti, ni kwa nini shetani atafuti watu wa duniani ambao hawamjui Mungu? Nikapata jibu, wale ni watu wake, ni himaya yake. Sasa ukijiunga na himaya ya shetani utakuwa mtu wake. Halo, asifiwe Yesu. Tafakari, ulikuwa mtu wa kuhudhuria ibada, uhudhurii. Ulikuwa ni mtu mnyenyekevu, hauna unyenyekevu tena. Ukichukua picha wakati hujabatizwa umeokoka, ulipokuwa na unyenyekevu mpaka sasa, lazima ujilaumu mwenyewe, uanze kusikitika. Ashukuriwe Jehova. Niliulizwa swali zuri siku ya Ijumaa kwamba ndio mtu anaweza akatubu peke yake halafu Mungu akamsamehe. Tena hicho ni muhimu sana. Unapotubu ukiwa peke yako mbele za Bwana umeinama, unabubujikwa na machozi, ndipo Bwana anaposikia, ndipo Bwana anaposema huyu hataki kujionyesha kwa watu, ametubu mbele za Bwana. Hebu nikuulize, toka umekula hela ya Mungu umefaidi nini? Inawezekana umejenga nyumba, inawezekana umezaa watoto, inawezekana wewe ni mtu mkubwa, lakini Mungu hayumo ndani yako. Hata kile cha Mungu unakitumia, lazima uwe na aibu, lazima uwe na kujiuliza. Unakula vitu vya Mungu, unavitumia vitu vya Mungu, hauna faida. Hata kama ungejaza magara, hivyo havina faida. Halo? Umekaa. Niliwaambia watu wengi wanamtafuta Mungu akizidiwa. Nasikia hapa panapiga kwe kwe kwe. Nasikia mgongo mkwi mkwi mkwi. Nasikia hapa shingo nimelala niko hivi. Na niko hivi. Biblia inasema pepo. Napenda unisikilize. Pepo amtokapo mtu, pepo ametoka, anaenda sehemu isiyo na maji, anatulia. Anapotulia akiona nyumba yako umeifagia, huenda akachukua pepo zaidi ya 7 wabaya kuliko yule aliyetoka, ili wakuzuru. Halo, halo, ulikuwa na pepo la kutomkiri Yesu, ikatoka ikaenda. Nilipofika kule pepo nikasema, jamani, yeye huyo kweli ametukataa, sio wa kwetu, lakini huyu lazima awe mwizi, huyu lazima awe muuni, huyu lazima awe kahaba. Yanarudi. Unafundishwa kanisani usikii, unafanya nini usikii.
Inawezekana watu wengine tuko hapa una chati simu. Inawezekana hata mahubiri hayo huyasikii. Narudia, narudia. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu atakuja kutulipa. Kama tulitendwa vibaya, Yesu ndiye mlipaji. Kama tulitendwa vibaya, Yesu ndiye atakayetulipa. Wewe muonee, wewe nionee, Yesu ndiye atakayelipa. Anajua siri za kila mmoja, anatujua jinsi tulivyo, anatujua. Wewe muombe Mungu, Yesu atalipa tu, hawezi kunyamaza. Yesu atalipa, Yesu atatulipa. Wacha wakuseme, wacha waseme mengi, Yesu atatulipa tu. Yesu ndiye atakayelipa. Niliwaambia, napenda niwaambie watu wa Mungu, wanawake na wanaume, leo Yesu amewekwa chini. Amewekwa chini. Niliwaambia 99.9% tumeletewa simu hizi. Hizi. Napenda msikie. Simu. Sio nimeliweka wapi hili hapa? Hizi simu. Hizi simu usipoangalia zinakupeleka jehanamu. Na nataka nimuombe Mungu wabadilishe mtindo wa simu hizi. Zimeua watu wengi, wake za watu, waume za watu. Mtu yuko hapa ni mke wa mtu anachati na mtu mwingine kule. Nikasema kitu cha pili, narudia. Kitu cha pili ni season. Wanaume mtauawa bure. Nyamazeni. Yesu anatoa jibu. Season kwa wanawake ndio mtindo wa kisasa. Mapicha ambayo hayana habari, unadanganya, hey, akampiga mama. Toka asubuhi hayo hayo unamaliza na umeme wetu. Akampiga, akampitisha hapa. Hayo hayo unaangalia. Wewe usihamishe hapo. Ahamishe nini? Toka asubuhi usikia mchungaji Ruta amehubiri nini Jumapili? Hayo hayo. Ni watoto. Afadhali ya watoto mpo. Ni watoto mpo. Afadhali ya watoto wanaangalia midoli. Si uangalie midoli kuliko kuangalia haya. Niliwaambia yatawachafua. Yatawachafua. Alafu mnayaangalia mengine yana matusi na mmekaa na watoto wa kike na wa kiume. Kwa nini usibadilike? Kwa nini? Badilika, badilika, change your formation. Badilisha. Sio lazima uangalie picha hizo. Sio lazima. Sio lazima baba. Sio lazima. Unamwaibisha Yesu mara ya pili. Sikiliza nyimbo za kwaya, sikiliza mchungaji Ruta, sikiliza watu wa Penueli wanaimba. Sio hayo mnayochomeka, ni mpango kamili wa shetani kuwamaliza kiroho. Hamuelewi? Basi hapo tulikuwa kwa mama mzima. Hivi leo inaingia nini? Inaingia nini nini? Ingieni kanisa. Anasema Biblia inasema, haikusema wanawake watawafunza watoto wao sizo. Biblia inasema tuwapate wapi wanawake waombolezao? Tuwapate wapi wanawake wanaoomboleza? Wawafundishe na mabinti jinsi ya kuomboleza. Watoto wetu wanaangamia kwa sababu hamwapi maarifa. Kaa nao, wape maarifa, waambie hii ni dhambi, hiki ni kitu kibaya. Lakini baba, nawapa pole wa baba, nawapa pole, msishindane na mtu. Kama mke wako anayataka muache, lakini nakutangazia kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wangu, nenda ukayatazame, kitakachokupata sitaweka mikono juu yako. Huu ni ujinga tena ushenzi. Wamama wazima wamekali hiyo hiyo, mmeshindwa vitu vya kuangalia. Nani anamsikia Moses Kulola? Niwaulize hapa, nani alishaweka kanda ya Moses Kulola au sisi? Mimi mahubiri hayamo huko kwenye YouTube mengi tu. Watu wananipigia simu kutoka Dar es Salaam na waombea kutoka, wewe hujawahi kulipa ni mchungaji, nimesikia hata Jumapili kuposti. Leo mimi nimeona mahubiri mazuri, hamna, umekalia hayo. Mpaka viazi vinaungua jikoni. Unaangalia hayo.
Ushindwe na kulegea katika jina la Yesu. Ya nini hayo? Watoto wanajazwa mapepo kwa sababu ya kuangalia hayo. Watu wanauana kwa sababu wanaangalia hayo. Leo nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari ya asubuhi, mtoto wa miaka 6 amejinyonga. Na wanasema wimbi la kujinyonga watoto katika familia ni kubwa. Baada ya kufundisha maadili ya kimungu, mnafundisha watu kuangalia picha za ngono. Tumuogope Mungu. Hivi kwa nini hamna hofu ya Mungu? Imeenda wapi hofu ya Mungu? Unaangalia hayo, unaangalia huyo huyo hapa. Ninataka nikwambie, Bwana hawezi kukuponya. Bwana hawezi kukusaidia. Mama nafikiri tunaangalia picha na watoto wangu, unawaua saikolojia. Unawaua. Na nyinyi watoto, ngoja niwaambie, wakiyaweka hayo wa mama zenu, maana hakuna mwanaume wa kuweka hayo. Ukiona mwanaume anayaweka hayo ni mjinga. Hey. Mimi nianze kuangalia matusi na mambo ya ajabu ajabu. Akampiga mama, ona amempa mimba akamkataa. Ni tabia mbaya ya ibilisi hiyo. Kwani ana faida gani hayo? Niwaulize, yana faida gani? Mama mwini, kwani kuuliza ana faida gani? Mtu asema mama akampiga, akamtorosha, akafanya. Wale watoto wanaingia ni elimu. Baada ya kuchukua elimu ya Mungu, wanachukua elimu ya season. Alafu baadaye walaumu, uanze kuwashambulia, matoto yangu hana akili. Wewe ndio umewakosesha akili. Ungewafundisha elimu ya Mungu, hawa watu wangeishi salama. Sema amen. Tumpigie Bwana makofi. Ukitoka pale umeanza kusengenya. Ukitoka pale ni washauri watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Pepo anapitia huko. Pepo anapitia huko. Na pepo akipitia huko, mtu akishazoea hivi. Ni kwa nini watoto wa Kiislamu huwa wanaanza wadogo kusoma Qur'an? Ikishamuingia kumbadilisha ni kazi. Anakuwa na karibu. Sasa watoto anakuwa bado, niliwaambia hivi, hata nyinyi mnaowavalisha masuruali watoto wadogo hivi, unamzoeza itakapokuwa ni binti tayari. Mwambie, sasa kwani hakuna vigao ni vizuri tu. Hivi suruali mtindo wake ana mbu, huwa anakwenda night huyo mtoto kwamba ataumwa na mbu. Unaona kameingia kako kama kamdoli umekavalisha visuruali. Anatembea. Atakapokuwa mkubwa ataendelea kuvaa kwa sababu ameikuta ni style hiyo. Hebu niwaulize, ni nani huwa anamwambia mtoto hili ni titi nyonya ukizaa mtoto hata wasipo. Mtoto akizaliwa kutoka tumboni, akimaliza masaa haya anaanza kutafuta ziwa. Nani anamuonyesha? Utakapelekea unakanyonya, akatemea mdomo, kananyonya. Kasipoona maziwa kanakupiga kifua, wewe kwa nini una maziwa? Anakupa hukumu. Toa maziwa wewe, ulinizaa una maziwa. Pepo huleta magonjwa. Pepo analeta magonjwa. Ingawa sio magonjwa yote ya pepo, yako magonjwa ya kipepo anaruhusu. Nilikuwa nasoma habari ya Marko sura ya 5 ile, nikaangalia yule Mgerasi jinsi alivyoingiliwa na pepo wachafu. Yeye alikuwa ni mtu mzima, anajikatakata kwa wembe, amehama nyumbani, analala makaburini. Na watu wa namna hiyo kwamba sio wabaya, wameingiliwa na kitu tofauti na jinsi walivyokuwa wanaishi. Sasa sisi tusione pepo tufanyeje? Ni kazi yetu kuviteka, ni kazi yetu kuteka na kuwaombea ili pepo hao watoke. Ili ngoja nikwambie, mpaka machozi yananitoka. Nilikwenda shambani juzi hapa jirani yangu karibu na shamba, nikakuta mama mmoja anaumwa. Sasa mtoto wake amekata tamaa. Akasema tumempeleka hospitali, hospitali hawaoni ugonjwa. Nikasema mimi nimuombee. Mgonjwa mwenyewe akasema niko tayari niombee, lakini chakula chake alikuwa anakula mavi anayoyanywa yeye mwenyewe. Watu wana shida, hatuwezi kujua kwenye miji yenu. Nikamuuliza, mama, haya yamekupata toka lini? Akaniambia nakaaga hivi hivi tu.
Nikila ugali sishibi, nikila maembe sishibi, na kuna mti pale shambani ameshaumaliza wote wa maembe yangu. Nikamwambia tukikupa wali, wali ndio kabisa thamani, mavi ndio kazi yangu. Niulize, lakini ashukuriwe Jehova, toka nimekwendako nikapeleka habari ya Bwana, nikateka mateka yaliyokuwa inamteka. Yuko salama, yuko salama. Siku moja nitakupeleka ukamuulize kama unataka ushahidi. Yuko jirani yangu amejenga kajumba kanyasi hapa, mavi tu wanakula mavi. Ninawaambia watumishi wa Mungu, mumsikilize Mungu. Unaweza ukawa mzima sasa, jioni sio mzima. Shetani yuko kazini, lazima tuteke mateka ya pepo. Tukisikia maombi tuje wote, tupige kelele, tumlilie Bwana atusamee, tumlilie Bwana kwa hoja zetu, tumlilie Bwana kwa waume zetu, tumlilie Bwana kwa wake zetu, tumlilie Bwana kwa watoto wetu, ili wabadilike. Bwana awahifadhi. Tuteke mateka, tumnyang'anye ibilisi watoto wetu, wake zetu, waume zetu, tuteke mateka. Hapa amesema pepo wachafu mara kwa mara hupenda kuwagandamiza watu kwa kuwatupia roho mbaya. Roho mbaya, pepo ndio kazi yake. Ukiona mtu ana roho mbaya, sio sasa nyinyi mnashambuliaga watu kuliko kushambulia pepo. Hiyo shida ilipo. Huyu mtoto hakuwa hivi. Sasa kama hakuwa hivi, huna akili. Amekuwa hivyo kwa sababu gani? Iko pepo amemuingilia. Shughulika na lile pepo lililomuingilia. Mimi mwanangu hakuwa hivi. Kufukuza mtoto nyumbani au kufanya hujamtendea haki. Shughulika na ile kitu kilichoko ndani yake mpaka uhakikishe. Biblia inasema Ayubu alikuwa mkamilifu mbele za Bwana. Ayubu alikuwa mkamilifu kabisa, lakini mambo aliyoyapata wewe huwezi kuyapata. Alipoyapata akafuatwa na mke wake, akamwambia wewe utateseka mpaka lini? Mkufuru Mungu ukafe. Ayubu akamwambia hivi, unataka tupate mema tu tusipate na mabaya? Sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Mwenye haki hata angesulubiwa mpaka akabaki mifupa, hawezi kuachwa. Lazima tuelewe faida ya duniani na faida ya mbinguni ni ipi namba moja. Huwezi kuachwa. Komaa mwanaume, ukilala njaa ni mapito yako, ukikosa nguo ni mapito yako. Ipo siku utaucheka ulimwengu na watu wake, saa itafika tu. Siku ilipofika ya Ayubu, anaona watoto mazuri, anaona mifugo, anaona kila kitu kizuri. Akasema watakapokuangusha kuna kuinuliwa tena. Mjue Mungu sana ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokuijia. Huyo Ayubu anasema, maana amekutana na magumu. Ukikutana na magumu usimkatae Kristo. Ulikuwa na pesa zimeisha, ni taratibu za Mungu alizoziweka. Haleluya, zitakuja tu. Wewe kaa katika mstari wa Bwana, anza kuyatenda yaliyo ya Mungu, watoto wako watainuliwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilikuwa nawaambia, bahati nzuri mko wengi, niliwaambia siku ya Ijumaa na Jumatano, nikasema kijana wako, binti wako, mtoto wako akichagua kazi yoyote, wewe mwacha aende, mwacha aende, maana kazi itakuwa moyoni mwake. Akisema mimi nataka kuwa dereva wa ndege si rubani, mwacha aende. Akisema mimi nataka kuwa nesi, mwacha aende. Akitaka mimi ninataka kuwa Miss Tanzania, mwache. Haleluya! Maana katika dunia hii kinachotafutwa ni kipato, wala hakuna raha ya kwenda mbinguni. Haleluya! Mtoto wako akisema mimi ninasakata kabumbu, mwache asakate. Mimi nilikuwa nawaambia watu, hakuna mbunge wala waziri anayepata hela kama mcheza mpira. Nani? Tajie mmoja. Hata Nchemba Mugolo kulingana na Ronaldo ana hela kama Ronaldo. Nitajie ajira. Kuna kozi zingine sio za mpira, kozi zingine za umaskini. Hakuna hata mwenye baisikeli ya magurudumu ya miti.
Amen.
Kozi zingine za maskini tu. Lakini mkikataa pepo la umaskini, Bwana anashusha.
Amen.
Kuna kozi zingine ni za kuachika tu.
Amina.
Wanaolewa wanaachika, ni koo, ni pepo, ila hawajaigundua pepo. Haleluya. Mtu mmoja akaenda kuoa kwenye koo za watu wote wameachika, akasema, Bwana Yesu, naomba mimi unilinde na mke wangu, sitaki kuachana na mke wangu, ulithibitishe neno hili. Bwana alithibitisha mpaka wamezeeshana. Watu wakaanza kufikiria, mbona huyu amekaa kwenye miti, mbona huyu anakaa na mume wake? Hivi nafikiri nyinyi mlioolewa mko salama? Kila siku tu ngungu. Mimi niachane na mke wangu, nije niachane na mume wangu, nitamwacha tu. Haya maisha gani haya? Mimi nakaa hivi, mimi anitunze, akutunze nani? Wakati una hapo ulisemaje? Mpaka kufa. Au mnayasahau haya maneno? Sio mna hapa hivi. Katika hali yoyote, iwe mbaya, iwe nzuri, iwe ya ugonjwa, iwe ya shida, nitafanya hivyo. Leo mbona ufanyi hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia, unajua mzee Ernest, ni mimi nimefungisha watu wengi sana ndoa, lakini sijawahi kuona anakuja kunitembelea. Wanapo ndoa zinapoharibika ndio nakuja. Mchungaji, na shida. Utakuwa ofisini lini? Si uje nyumbani, uje na kakuku tu ufurahi. Sisi kabisa. Haleluya. Kabisa. Eti emai. Mkiitana wote mliofunga ndoa pamoja itakuwa sherehe. Nakuja tunaongea pale, maisha yanaenda. Sasa mkishamaliza kuoa, huwa nawapa mfano. Kabla mjaoa huwa mnaomba sana. Hayo maombi yanaenda wapi? Mama, angalia nyumba ya angalia familia ya mtumishi. Eti kwa sababu anatafuta mke. Sasa kuiangalia nyumba ya mtumishi unapokuwa umeoa inaenda wapi? Eti inaendaga wapi? Haleluya, kurwa inaendaga wapi? Eti inaendaga wapi? Pepo amtokapo mtu. Nisomee Marko hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kumalizia.
Amina.
Nisomee hiyo Marko 1:23. 1:23. 1:23. Soma.
Amina. Tusoma kwa jina la Yesu. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua una ni mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke.
Ishia hapo. Nasoma kifupi leo, ila mtaendelea. Anakuta mtu amegandamizwa na pepo. Menyewe mapepo yanasema unakuja kututesa kabla ya muhula wetu. Kwa nini unakuja kututesa? Mapepo yanasema menyewe, wala hajayauliza. Yanasema yenyewe umekuja kututesa kabla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari wa 28, Luka usome 28. Hiyo Marko 1:28.
Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya.
Amen. Aya 3:10-12. Marko 3:10-12. Andika unayeandika, Mungu atakubariki. Marko 3:10-12. Anasemaje?
Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na msiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia. Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Haleluya.
Amina.
Pepo anaanguka, anawakataza usidhihirishe. Kwa nini aliwakataza? Hilo ni somo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Soma Marko hiyo hiyo tena 5:1. Pepo wachafu mara kwa mara nimesema wanawagandamiza watu.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Pepo mchafu. Anafanya nini? Anajikatakata kwa nini? Ana nini kelele?
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Hiyo kumfunga
Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Naye siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
kwa mawe. Bwana asifiwe. Wewe si una ndugu yako? Si una ndugu kule? Saa nyingine anaenda makaburini, saa nyingine anapotea, saa nyingine anakwenda. Wala sio yeye. Kuna kitu kimeingia ndani yake kikamfanya hivyo. Kwa hiyo swala la muhimu ni kuteka. Ni kuteka. Si mnaelewa? Nimekuambia hapo ni kuviteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vya ndani alivyo navyo, maana yake kwenda naye, kumuombea, kumshauri, kumsaidia. Nimesema ukikuta watu wenye pepo ni wengi sana kuliko wasio na pepo. Wenye pepo ni wengi kuliko wasio na pepo. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Haya, soma Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 mpaka 21. Anasema pepo wachafu ni nguvu iliyoko nyuma ya miungu. Pepo wachafu ni nguvu iliyoko nyuma ya miungu. Wakorintho 10:20 mpaka 21.
Korinto 10 mstari wa 20 hadi 21, Biblia inasema sivyo lakini vitu vilivyo havitoa
10, 20, 21. Endelea.
sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Unasikia? Mungu hataki kushirikiana na watu wa mashetani wanaokwenda kwenye miungu. Unanywea meza ya Bwana, unatoa sadaka zako, lakini bado unaishi na miungu. Mungu hataki. Kinachomfurahisha Mungu sio sadaka yako. Sadaka yako wewe ni kupewa baraka. Kinachomfurahisha Mungu ni utakatifu ulionao. Ukisoma Walawi 19 ile inasemaje? Ule mstari wa kwanza, wakati Musa anaambiwa kwenda kuambia wana wa Israeli, anasemaje? 19:1 na kuendelea pale mpaka 3. Anasemaje?
Nasema Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sigeuke
Na miungu.
kuandamana na sanamu, wala msijifanyie miungu ya kusubu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Asante sana. Amen. Mungu anamwambia Musa, nenda ukawaambie wao watakatifu, kwa sababu mimi Mungu wao ni mtakatifu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, inatupasa na sisi tuwe wa nini? Watakatifu. Pepo wachafu ni nguvu ya giza. Pepo wachafu wanawatesa watu. Halafu pepo mara nyingi huishi katika miili ya wasioamini. Marko 5:15 mpaka 16. Pepo mara nyingi wanaishi katika miili ya wasioamini. Ukiona pepo anaishi kwako hujaamini, unatakiwa uamini.
Marko.
5:15 16.
Wakamwendea Yesu wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Ana akili zake.
Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
Amen.
Jamani ye. Jamani ye.
Amen.
Jamani ye.
Amen.
Hebu tumpigie Bwana makofi. Yule Mgerasi wanashangaa, wanamkuta amekuwa na akili zake. Watu wanaanza, si yule mtu mbona amekaa na akili zake timamu? Huko majumbani, huko tunakotembea, pepo anaweza akakuvaa wala usipagawe. Pepo akakuvaa. Huko shuleni pepo akakuvaa. Huko nyumbani pepo akakuvaa. Lakini ili pepo asikuvae, unatakiwa ufanye nini? Uwe mtakatifu na uyatunze mambo ya Mungu. Ukishaingiza kitu kwenye maisha yako ya wokovu ambacho Mungu hakipendi, umejiletea matatizo wewe. Mara kwa mara wewe unawaambia Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mara kwa mara wewe unawaambia kile unachokuwa unampa Mungu, nadhiri zako unazoziweka wewe mwenyewe simalize. Mungu hawezi kunyamaza. Yale mengine unayapata kwa sababu hujakaa sawa na Mungu. Amen. Siku moja nilikuwa nafundisha. Wanafunzi, nilipofika kwenye zaka nikaona watu wananyamaza. Nikamuuliza yule mtumishi, vipi hapa? Akasema hapa umetumiwa na Mungu. Hapa kuna wezi wanaiba mpaka hazina ya Mungu. Mtakuja kule mtanisikia. Na somo langu nimewambia ni utumishi wa wanawake kanisani. Ndio somo langu toka mwanzo mpaka tunafunga hii semina. Utumishi wa wanawake kanisani. Wengine mnafikiria umekuja kukaa. Mimi huwa nawaza kwamba yani kanisa zima wangekuwa wanakwaya. Lakini kwa sababu tu kumtumikia Mungu ndio hiyo inayokubana. Amen.
Amina.
Wangekuwa wanamwimbia Mungu. Nini maana yake? Usipokuwa na kazi ya kufanya kanisani, kuimba uimbi, kuongoza sifa uongozi, zaka utoi, nadhiri utoi, shukrani utoi. Kwa nini Mungu asilete ugonjwa hapa ili uendelee kuhangaikia ugonjwa? Mimi Baba Eliza, ngoja nikwambie, mimi toka nimeokoka, sijui nilikuwa mjinga, sijui nilipokea vibaya. Kitu mzee Yesu nilichokipokea cha kwanza ni zaka. Nikaifuatilia nikaona zaka, watu wanaoiba zaka inawaletea matatizo makubwa mno. Makubwa mno. Usifurahi, mimi nimeiba zaka, sijawahi, sijaona Mungu amenipiga. Mungu hakupigi hivyo, Mungu anapiga hivyo. Wana wa Israeli walitembea miaka mingapi jangwani? 40. Kwani walipigwa wana wa Israeli? Yalikuwa wanaruhusiwa majaribu na wakuta. Saa nyingine anaanza move, wana move. Lakini walipofika kule Kanaani, wakina Caleb, Mungu anakuangalia tu. Unaweka nadhiri uondoe, Mungu anakuangalia tu. Oya, mimi Mungu anakuangalia tu. Kwa sababu ukisimama mbele ya madhabahu ya Bwana, yale unayoyasema, umwahidi mzee wa kanisa wala mchungaji, unamwambia Mungu nitafanya 1 2 3, na Mungu anaweka tiki. Na ndio maana wanawatahadharisha, kama una uwezo nyamaza kimya, hakuna atakayekuua, kuliko kuweka nadhiri usiondoe. Mungu anasema ukiweka nadhiri usiondoe, Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Ndio neno lake. Sema amen. Sema amen. Leo ni siku yako, pepo la wizi liondoke kwako. Wengine nimesema pepo mchafu ni mdanganyifu. Wengine mke wako anatoa zaka, mume hatoi. Wengine mume na mke anatoa zaka, Mungu atawapa. Mwingine anatoa zaka, sio zaka kamili, ili mradi afurahishe. Ngoja niweke hata kahela, hata mchungaji akisoma bahasha yangu ni hamuna, mimi nina roho tena wa Mungu, nina roho wangu na wa Mungu. Wewe kila siku unaiba, unaiba, yale yanayokupata utakuja ukutane nayo. Jitahidi tu, hata kama ni shilingi 200, ni hela ya Mungu hiyo, usiile. Hata kama ni shilingi 100 usiile. Toka umekula umejenga nyumba ngapi? Hela ya Mungu. Tunaendelea kupata matatizo tu. Utaisababisha nyumba yako na watoto wako laana.
Utaruhusu magonjwa ambayo hata hayakutaka kuja kwa sababu ya wizi. Utaruhusu vitu vingi. Kwani mimi nakuonea? Wewe si mtakatifu? Na nikikuuliza wangapi wanakwenda mbinguni, mnanyosha mikono. Wewe ni mtakatifu. Watakatifu wanayafanya yaliyo ya Mungu. Mimi toka nimeokoka mpaka sasa sinaendelea. Hela yangu ninayoitoa zaka toka nimeokoka mpaka sasa ningeshajenga ghorofa kama la kishingo kabisa. Lakini sihesabu kwa sababu yupo anayeniambia nipe hela yangu, nampa. Kwani shida nini? Hata ile kupata nafasi ya kutokuhukumiwa moyoni ni baraka tosha. Sio lazima upate kitu. Haleluya. Hey. Mama Doi bahati nzuri alikuwa, uliwaona wale watu walikuwa na misalaba mikubwa mikubwa. Mimi saa nyingine walikuwa wananiita wataongozwa na askofu wa kanda Ruta. Ninakaa. Nilikuwa nakaa hapo. Na wanong'oneza wale wachungaji, neno niwakilishe. Niwakilishe. Basi nisiingie kwenye mambo mengine ya matatizo. Kuweni watakatifu. Watoto wako watasoma vizuri, familia itakaa vizuri, hata magonjwa yanayokuandama yatatoka. Shida huwa haipo, msikilize Mungu. Alafu amesema hapa, pepo wachafu huweza kusababisha magonjwa katika miili ya mwanadamu. Mathayo 9:30-35.
Amen. Mathayo 9:35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Ehe.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Asiye na mchungaji. Endelea 33 nasemaje?
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Ombeni.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni mengi, wanaotenda kazi ni watakiwa tuwapeleke wakatende kazi. Tumuombe Mungu awapeleke watu wakatende kazi. Tuombe Mungu akuruhusu hela yako ifanye kazi ya Mungu. Tumuombe Mungu kile ulicho nacho umpe Mungu wako kwa kusikia Roho Mtakatifu anakuambia nini. Wala tusibishe, wala Amen. Ulimwona yule, ngoja nikwambie, wewe bahati nzuri ulikuwepo. Ulimwona yule binti aliyesema sio ana kiwanda cha kutengeneza gundi pale, aliyesimama akasema, walikuwa wawili, mmoja alitoa 300,000. Lakini sasa uliona salamu alizozitoa yule mwingine, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, na ile salamu ya wengine watu wakaguna, maana alikwenda sio penyewe. Lakini uliwasikia wanavyosema, sisi tuamua, sisi yule binti alisema mimi nimeamua kuchangia meza ya mchungaji, natoa 300,000. Alitoa hapa hapo kwa hivi. Muislamu. Muislamu. Alitoa 300,000. Na walikuwa wanahitaji ile kompyuta kwenye ofisi ya mchungaji na meza na viti. Walitoa. Sikumuona mtu, ulimuona mtu aliyekuwa aliyetoa meza pale hata wa kanisani. Lakini wao ndio wanasoma risala, tunahitaji viti, tunahitaji kompyuta, tunahitaji meza ya mchungaji, tunahitaji sijui na nini, walitaja taja hapo. Haya tuanze. Sikumuona hata Mkristo. Wakristo wajanja wa siku hizi. Lakini saluni hawaishi. Hawaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama nafikiri atabarikiwa. Atabarikiwa. Sio watu waliomba kwa ajili ya sadaka aliyotoa tu. Baraka atazipata. Binti mdogo, sio kama ni mkubwa, ila ni nene tu. Muislamu. Bwana Yesu atusaidie. Mapepo. Pepo ni wabaya wakikuingia.
Waweza kufanya jambo lolote, hata kumwasi Mungu. Ukiona mtu amemwasi Mungu ni pepo limemuingia. Ukiona mtu anasema mambo ya ovyo ovyo kuhusu Mungu ni pepo analo. Tukusaidie siku hii ya leo, hatutakuombea pepo akutoke, tukusaidie wewe mwenyewe pepo likutoke. Hata kutamka namna hii, wote wenye mapepo ya kila mbali ya watoke katika jina la Yesu. Mwenye pepo ya aina yoyote ikutoke katika jina la Yesu. Pia anasema wale wote wanaojihusisha na mizimu, uchawi, ushirikina na wanashughulika na mambo ya roho mbaya, ni rahisi kufungwa na pepo wachafu kiwepesi. Mwambie Mungu amen. Hao watu wanasikia mauaji, sijui wamebaka, sio wao, wanatumikishwa, sio wao. Haleluya. Uliwahi kuwa na pepo wewe? Nyumbani wanapika chakula uliziki, wakiweka tu akiba unakifuata. Mwingine niliwahi kumtukanija miaka ya nyuma, chakula kimepikwa nyumbani, unaweza kukuta mwanamke anapika chakula mkatenga mkamaliza kula aliziki, akakifuata tena alichokiweka. Wengine vijana msiwaamini sana, anaingia kwenye jiko anafunua kila kitu. Kama umeweka kasamaki kazuri, maana kuna wengine hawashibi. Pepo la kutokushiba ni waache watu wa Mungu. Hivi unakuwaje umeokoka unaweza kula sahani tatu? Si ni pepo ile la ulafi. Mtu aliyeokoka anakula sahani moja analizika. Usipolizika maana yake wewe unatumika muhimili wa shetani. Yaani kuna kama ukichukua sahani tatu, wako wawili na wewe mmoja. Wale wawili wanatumia tumbo lako na mdomo wako, wanashiba wao. Na ndio maana ukikuta sehemu nyingine wameivisha, huwezi kusema nimeshiba. Zile sahani mbili zimekwenda na wao, wewe ulibaki na kasahani kamoja. Sahani tatu. Tena mwanamke mdogo tu sahani tatu. Ashukuriwe Jehova. Watu wanene huwa hawali sana kama wembamba. Fuatilia. Fuatilia. Watu wembamba wanakuwa wanaweza kachapa sahani hata nne. Mimi niliwahi kumuona mtu anakula mpaka anaenda kutapika nje anarudi. Hilo ni pepo. Kule Usukumani, si mnajua wale waliokaa Usukumani, kuna watu wanakula kumbe nje amechimba kashimo. Mzee Yesu nafikiri mnajua, anachimba kashimo nje, anatoka mle anakwenda kula. Akila anarudi kula anatapika. Kuna watu hapo ukiwapa vitumbua 20 anafuta. Sio wewe, kuna kitu. Kaa ujiulize kwa nini mimi nile vitumbua 20? Hapa ukipika kilo moja ya wali kuna watu wanafuta kilo. Si sahani nne, kama mtu anakula sahani tano kwa nini asile kilo? Kilo ina sahani nne. Hizo ni pepo zote. Kuna wengine wanakula pembe.